Na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe. Welcome to Tanzania.
Thank you very much. Asante sana, nashukuru sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina za kwako.
Salama.
Safari ilikuwaje?
Safari imekuwa nzuri sana, tunashukuru Mungu tumefika kwa nchi ya ndugu zetu kutoka Kenya na tuko hapa Dar es Salaam Tanzania, na tunashukuru Mungu kwa safari njema. Ndio.
Tayari umeshafika Tanzania, Dar es Salaam, maalum kabisa kwa ajili ya event ya mtumishi wa Mungu Bella Kombo ambayo ni kesho. Actually masaa machache yamesaliwa kuelekea kwenye ibada hiyo. Ungependa kuambia nini Watanzania ambao wanatarajia kuja kwenye ibada hiyo?
My goodness, yani kama kuna jambo ambayo ningependa kuambia Watanzania ni ya kwamba Mungu ana sababu kubwa ya maisha yao. Album hii inaitwa Ameniona. Kuna watu ambao wanaona kama wamekuwa wakitarajia Mungu wamekuwa wakimgoja Mungu kwa muda mrefu sana, lakini wamesahau ya kwamba Mungu anaangalia kila mtu, na Biblia inasema time and season inapatiwa kwa kila mmoja wetu, and so Mungu anaenda kumuonekania mtu ambaye amemgojea Mungu kwa muda mrefu sana. And that's why we are here, because we want to celebrate with our sister kwa hii assignment Mungu amempatia ya kutoa nyimbo ambazo zinaweza ku just minister into our hearts.
Amen. Amen. Amen.
Yeah.
Amen. Amen. Mtumishi wa Mungu Bella Kombo, dada Evelyne, mtumishi wa Mungu Evelyne Wanjiru kutoka Kenya ameshawasili tayari Tanzania.
Yes.
Tumebakiwa na masaa machache tu kuifikia siku ya kesho. Unajisikiaje na ungependa kuwaambia nini Watanzania ambao wanatarajia kuja siku ya kesho kwenye ibada?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu my sister ameweza kufika. I'm so humbled. She is a very powerful woman of God kutoka Kenya, anairepresent Kenya na amekubaliana na sisi kufika kwenye ibada ya kesho.
Amen.
Tunashukuru sana, na watu wawe expectant, tayari kusikia. Maandalio ya moyo ni ya nani?
Ni ya mwanadamu, kwa Mungu.
Lakini jawabu linatoka kwa Mungu. Kwa hiyo prepare yourself, vile ambavyo umeandaa moyo wako ndivyo ambavyo utapokea. Kwa hiyo nitafurahi sana kuwaona kesho kwenye ibada hii kubwa.
Amen. Sister Evelyne, a little bit, you can just hold the mic and just welcome people to tomorrow's event.
Yeah. Nawakaribisha sana kesho pale Mlimani City. Naomba kama hujanunua ticket yako, please, please, please grab your ticket. Haufai kukosa hii kabisa. Kwa sababu ndio mwaka tu imeanza anza. Unajua unatakiwa uje upokee ambacho Mungu amekuandalia mwaka hii yote ya 2024. Kwa hivyo nakuomba ya kwamba Mungu aweze kufanya nini? Just speeding up your spirit and be ready for tomorrow. Karibu sana. Mungu anawapenda wa Tanzania, and that's why tuna nchi nyingi sana ambazo zimekuwa represented. Can you imagine Liberia, Zambia, Kenya.
By the grace of God.
Tuko hapa kwa sababu Mungu anaipenda.
London.
My goodness, London, UK. Tuko hapa ndani kabisa, tumekuja kwa sababu ya Mungu na hakuna kitu kingine, kwa sababu ya kukuletea Mungu huyu ambaye ameweza kutufanyia mambo makubwa sana.
Kabisa.
Wengi wetu hapa tuko na testimony nyingi sana ambazo tukianza kuongea about it hatutamaliza.
Hatutamaliza.
Kwa hivyo kesho kuja uweze ukasikia kwa nini tuko hapa, kukueleza huyu Mungu wetu ni mkubwa kiasi gani, ametuonekania.
Amen.
Ameniona.
Amen. God bless you.
Amen.
God bless you.
Ameniona, ameniona, ameniona. Hey, ameniona, ameniona, ameniona,
Yona, Yona, Amen.
ameniona.
Amen. Thank you. God bless you. God bless you.